Olela.
Bwana, unaionaje safari ya Dar mpaka Mwanza?
Enjoyable. Ingawa kidogo maumivu ya mwili yanakuwepo, lakini tunaifurahia sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa Mwanza. Hilo ndio la kwanza kabisa.
Umekutana na changamoto gani?
Changamoto binafsi, ubora wa baskeli kupishana kidogo, spidi kuwa kubwa vile vile baadhi ya wadau. Kwa hiyo ilikuwa kwa upande wangu ilikuwa changamoto, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulianza pamoja na tumefika pamoja. Hilo ndio la msingi.
Big up.
Asante sana.
Yahe, waonaje safari yahe? Bana, mimi ndugu yangu hata kuongea unaonekana uwezi.
Naweza mimi hata kurudi kule kule naweza. Shinyanga kabisa. Niko sawa.
Leo hamjaonekana kabisa barabarani leo. Si mko mnakimbia sana leo.
Leo tuko kwenye program leo.
Kwa sababu hamna jua leo. Ah, leo.
Leo kulikuwa na target. Kulikuwa kuna program, kulikuwa na target. Target yangu nifanye kitu fulani, lazima ufanye.
So how do you feel, man, after use your time from Dar es Salaam to Rock City by bike?
I must say, Bana, this is amazing. TwendeButiama is one of the amazing bike tour I ever been, man. It's tough, it's beautiful, it's amazing. It involves so many things. We did some cleaning on roads. We are inspiring people. It's so nice. It feels wonderful. I love Tanzania. I love TwendeButiama.
Rasta Maranda.
Yeah.
Ambie Rasta.
Safi kabisa.
Safari ya Dar es Salaam, Mwanza, misuli yote iko fresh.
Mambo safi kabisa. Njema yote sana. Iko njema hii. Hamna umri hapa.
Yuko vizuri.
Hamna umri.
Kijana huyu.
Miaka zaidi ya 60 na uko vizuri.
Beteri na chaji.
Bana, mzee ameshagonga miaka 60.
Beteri na chaji. Tuko wote safi.
Wewe kijana, lakini unaonaje kasi yake?
Mzee yuko vizuri. Mimi nimeingia kwenye game nimemkuta na bado tuko naye. Sio wa leo unavyomuona.
Bwana.
Enzi hizo mimi niko shule ya msingi.
Mkiingia naye kwenye mashindano hivi anakutoa knockout au?
Yuko vizuri.
Kuiko vizuri, tunajua yuko vizuri.
Namtoa kwa mbinde, namtoa kwa mbinde.
Ah, unamtoa?
Namtoa kwa mbinde.
Wazee wapo wanalalamika mnaonea.
Natumia tekniki za kisasa, yeye anatumia za analojia.
Akizubaa tunaingia wote. Akizubaa tunaingia wote.
Sawa, mrembo mpenda picha usijifanye kama uioni.
Jamani, mi ndo mpenda picha kwa kweli kwenye hili group na hisi. Watu wanapenda picha lakini mimi
How do you feel?
I feel good, najisikia vizuri.
Kuwa mwanamke pekee kaku
Yani, mbona nitoe elements?
Ndio nzuri ionekane.
hiyo inakuwa imeondoa uhalisia.
Element inakuwa na rangi mbili kwa sababu
Watu
Mwache avae, mbona wewe hujavua element yako?
nimeendesha jua kali. Mbona je,
wajue misi, wajue misi, wajue mrembo.
Mpe element yake bana,
mimi ni miss still.
Kofia ionyeshi urembo wake.
sura yake yenyewe.
Still hata kama nikiwa nimevaa element, I'm still a miss.
Tunataka waone na nywele.
Even nywele zangu wanazijua kwamba nywele zangu, I have my natural hair. So
Sawa, jicho nyanya na shida kwamba umechoka sana.
jicho nyanya ni kwa sababu nimechoka sana. Sasa nimechoka sana hapa, hata kuniambia nirudi Dar es Salaam narudi. Kwa hiyo yeah.
Acha basi. Siku ngapi?
Yaani sisi ndo wale mamisi ambao tunaendesha baiskeli. Kwa hiyo hata kuniambia nirudi Dar es Salaam narudi.
Hongera sana.
Asante.
Unaonaje kumuona mwenzako kajiunga na wewe pale Misungwi?
Nimejisikia furaha jamani, toka tumeanza msafara. Actually kulikuwa kuna wanawake walioendesha mpaka Msata, lakini waliishia Msata. Niko mimi na binti Fina. Kwa hiyo alivyojiunga na mwenzangu Laurencia, najisikia vizuri sana. Na kuna wengine watajumuika pia leo, wanawake kama wawili watatu, kwa hiyo tutakuwepo kama watano ambao tutamaliza nao msafara. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Maana ili kundi linaloendesha baiskeli linaloendesha nao jamani, wanaenda kibabe. Wanaendesha kibabe, ila najitahidi kupambana nao.
Wanataka ng'oe roho za watu.
Lakini leo umefika katika wale watu wa kwanza, umefika wa kwanza.
Yaani leo nimepambana, jana nimekula vizuri na asubuhi nimeamkia na karanga mbichi. Kwa hiyo leo nilikuwa na nguvu. Leo nilikuwa na nguvu za kutosha.
Kwa hiyo siri kubwa ni kupiga msosi.
Leo nimepiga msosi na jana tulikuwa tumepumzika Shinyanga. Jana tulipumzika Shinyanga na pia nilifanya massage, kwa hiyo muscles zikaachia kidogo, ndio maana leo nimekuwa niko strong zaidi.
Hongera.
Asante. Nilikuwa nahisi njoo kae hapa ndugu yangu. Maana unazungumza hapa kuna mtu.
Fundi kama fundi.
The place.
Umepata shughuli gani katika safari hii ya Dar mpaka Mwanza? Shughuli ilikuwaje? Pancha nyingi, kuna watu walikuwa wanalazimisha kuwa na pancha nyingi kama Swaiba alokaa jirani yako. Kila saa pancha.
Alikuwa anataka pande gari nini?
Unajua kila shuruba ina utamu wake. Umeona bwana? Kuna wengine panda basikeli wanatembea na misumari, sindano anatoboa kusudi kashachoka.
Ah.
Sasa ili tumfanye msaada, basi tunamweka kwenye gari kwa muda, tunamzibia pancha, tunamteremsha tena endelee na safari. Lakini pancha nyingi, watu wameharibikiwa, cheni zimekatika, flywheel zimekufa. Lakini shida kubwa nafikiri tutajitahidi mwakani kwa event zaidi kwenye spare.
Huyu jamaa Amani vipi hajakusumbua huyu jamaa pembeni hapa?
Amani kwa bahati mbaya bwana, kwanza huyu mtu amepata shida moja. Basikeli alikuwa anaitegemea nayo, kwa bahati mbaya ilivyopata pancha, kubadilisha msumari, na msumari bahati mbaya kwa uchovu wa safari akausahau ukadondoka chini. Akamweka juu ya gari, gari baada ya kuondoka basi msumari umeanguka. Sasa anatumia kibasikeli kidogo sana kinamtesa. Japokuwa safari anafika lakini shurba sana. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hivyo.
Anakataa kutest. Kwa nini ulikuwa unapata pancha nyingi sana mzee? Ulikuwa unapita kwenye mibasi, tumetumia lami mwanzo mwisho.
Hali ya barabara. Michelin inapata pancha sembuse tairi ya baskeli.
Wewe umezidi.
Michelin.
Muki juzi alikuwa na pancha nyingi.
Dunlop inapata pancha sembuse tairi ya baskeli.
Kwa hiyo matairi yako ni vipara.
Hapana, ni barabara tu ilivyo.
Ah, barabara sio kweli, watu wote hawapati pancha kama wewe. Barabara gani? Wewe unapita barabara nyingine. Bwana fundi, unamsikia wewe sababu zake barabara. Barabara ilikuwa mbaya kweli?
Nimemsikia. Barabara Simba kihivyo.
Anaona tuchanganya, si mbaya kihivyo, ila mbaya.
Simba ila amesema bahati mbaya zinatokea.
Inatokea. Basi ngoja
Ngoja nikuulize swali na wewe. Kwani watu wanakufa?
watu wanakufa kwa sasa wamepangiwa.
Wao wanakufa ina maana kila kitu na kadari yake hapo.
Ah, kufa kufa, lakini wewe unaonekana una pini.
Ni pancha pancha.
Takusearch wewe, takusearch.
Ndio pancha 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 tu.
Hii tight yake haina mifuko hii. Anakuwa na pini, wanatia pini kila saa. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye gari tumekuta kaingia kwenye siti yangu. Kwa hiyo niliporudi nikaona anatafuta.
Lakini yote heri twafika. Kwa safari safari.
Eh bana, vipi ndugu zangu? Super au sio? Dar Mwanza mpaka sasa mnadhani mmetumia kilomita ngapi? Nani anaweza akajua sahihi kilomita alizotumia?
1200 kwa 1200.
Eh? 1200.
1202.
1000.
202. Tumebakiza kilomita 13 kufika Mwanza mjini. Tumebakiza kilomita 150 kufika Bunda na kilomita 42 kufika Matongo Butiama kwa Mwalimu Nyerere, ambao tutatimiliza kilomita hizo siku ya Jumanne, Jumatano kabla ya saa 4, na ndiyo hitimisho la safari yetu na malengo yetu yatakuwa yametimia, kwa sababu ndio tunamwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwasisi wa taifa letu la Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Eh bana Frank, vipi?
Safi kaka.
Mambo super.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika ili eneo, na hapa tulipo tuko kwa ndugu yetu Bwana Salim Kizoka, amefiwa na baba yake, kwa hiyo tumekuja kumpa pole yake. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kufika hapa, na vile vile napenda kwanza kuwapa hongera wote vijana wangu niokuwa nao katika hii ruti yetu, nikiwepo na watoto hapa kama Samiri, Fina, hao ni wanangu nawalea mwenyewe. Hapo kuna Samiri ndio huyo hapo kama unavyomuona, na pale kuna kijana wangu anaitwa Fina vile vile, mtoto mzuri sana, anatembea na baskeli kuliko watoto wote. Mpaka sasa hivi kavunja rekodi ya Tanzania kwa watoto.
Safari yako ya ngapi Frank?
Mimi kwa safari hii ni naweza kuhesabia labda karibuni ya 30 au 40, kwa sababu ni mkongo wa safari.
Atuzungumzie safari ya Twende Butiama.
Yao. Twende Butiama. Twende Butiama ni safari yangu ya kwanza.
Umeionaje? Kutoka Dar mpaka Mwanza.
Hii safari mimi kutoka Dar mpaka Mwanza, kwanza nimepata burudani kwa mwili wangu mimi.
Sio tu kutoka Dar mpaka Mwanza, kutoka Dar mpaka Mwanza kwa baiskeli.
Ehe, kwanza najisikia vizuri kwa kutumia baskeli. Baskeli ni usafiri unakutoa sehemu nyingine na kukupeleka sehemu nyingine. Na watu wengi wanafikiria mtu anaendesha baskeli kama ni maskini. Na baskeli sio usafiri wa kimaskini, baskeli usafiri wa kitajiri. Kwanza unapotembea na baskeli inatakiwa uwe na hela. Kama huna pesa huwezi kutumia baskeli. Sababu mlo wa baskeli kwa siku inatakiwa kima cha chini kabisa umekula 15,000. Na maji inatakiwa unywe kama lita 4 au 5. Kwa maana ukipiga gharama yake ni kubwa sana. Sasa watu wakimuona mtu anapanda baskeli wanajua maskini.
Kwa hiyo tunahamasisha watu wasiogope kupanda baskeli kwa sababu wa matajiri, ili kujiweka fiti mili yao kama sisi.
Mbona unawatisha sasa? Kwa hiyo maskini wasiendeshe baiskeli kwa
Siwatishi. Kuna wale wanaojifanya matajiri, wao wanajua akiendesha baskeli mtu maskini. Kwa hiyo kwa wale wanaona sisi tunaendesha baskeli maskini, sio kweli. Kwa hiyo tunawaomba wajumuike na sisi, wapunguze vitambi vao wale wana vitambi vikubwa, ili nao na afya kama za kwetu sisi ziwe fiti.
Twende! Twende! Kuna nini?